PTVTanzania. Mungu awabariki.
Ni kwamba mwanamuziki kutoka Nigeria maarufu kama Davido, mzee wa tuzo nyingi ambazo amekuwa akizichukua kwenye game hii ya muziki. Hatimaye tunaona Davido ameonyesha upendo wa dhati kabisa kuimba kwa mara ya kwanza kabisa ngoma ya Sukari ya mwanamuziki Zuchu mrembo ambaye yupo chini ya bosi Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao. Mzee baba, hii inaleta picha gani?
Hii ni inaleta picha kwamba Davido namkubali sana Zuchu, na kama unavyofahamu Zuchu ni msanii ambaye anafanya vizuri kwenye hii industry ya muziki wa Bongo Flava.
Na siku zote msanii Zuchu amekuwa akitoa ngoma na ngoma hizi zimekuwa zikipokelewa vizuri kabisa, yani vyema vyema kabisa na mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake. Lakini watu wamekuwa na maoni mbalimbali kwamba Zuchu anabebwa sana na Diamond Platnumz, ndio maana sasa hivi anapasua anga, nyota yake inang'aa sana mpaka huko Nigeria kina Davido wanaimba hizi ngoma zake.
Kwa sababu tumeona Zuchu toka ameanza mziki alikuwa akifanya mziki ambao alikuwa anashirikiana na bosi wake Diamond Platnumz. Sasa Diamond aliamua sasa kumpa nafasi kubwa Zuchu ili kuweza kuangalia kipaji chake na uwezo wake pia wa kuweza kuperform. Na ndio maana tuliona Zuchu kwenye hii nyimbo ameweza kutembea sana, kitu ambacho kiliweza kuwashangaza sana mashabiki zake ambao walikuwa hawaamini kama Zuchu ana kipaji kweli cha kuweza kuimba mziki wa Bongo Flava.
Ni kwamba Sukari ya Zuchu sasa hivi ina viewers milioni 18. Lakini kuna jamaa alicomment kwamba hii ngoma ya Sukari angekaa Diamond Platnumz humu ndani, ngoma sasa hivi ingekuwa na viewers zaidi ya milioni 60. Huyo ni jamaa ambaye alicomment. Sasa Zuchu alikaa peke yake tu humu ndani na ngoma ina viewers milioni 18, na tunaona mwanamuziki Davido kutoka Nigeria naye akasema bwana, mambo yasiwe mengi bwana, Sukari na mimi nilambe.
Ufahamu, unajua pale Wasafi kama msanii anafanya vizuri ni lazima apewe kipaumbele cha uongozi pia kuweza kumsimamia ili kuweza kupushi kazi zake ziweze kufanya vizuri.
Na tumeona Zuchu sasa hivi vijana wengi wanafata nyayo zake kwenye mziki wa Bongo Flava, na tukipita mtaani vijana wengi wanaimba Sukari, vijana wengi wanaimba Cheche, na hatimaye tunaona wasanii mbalimbali nao wanalamba Sukari. Na hiki kitendo ambacho mwanamuziki Davido amekionesha kwa mrembo Zuchu kuimba hii ngoma yake ni kwamba unaweza ukashangaa na wasanii wengine nao wakaanza kufuata nyayo hizi. Unajua Davido ni mwanamuziki mkubwa sana pale Nigeria. Kwa hiyo ni kwamba watakavyoona kwamba Davido ameimba Sukari ya Zuchu, basi na wao wanaweza akasema da, kumbe huyu mrembo kutoka Tanzania maarufu kama Zuchu naye yuko vizuri sana. Unajua kitu Davido kama Davido ukiona mpaka anaanza kuimba nyimbo ya msanii fulani, ujue hiyo nyimbo Davido kaielewa. Davido sio msanii wa kitoto yule kwamba aanze kuimba tu leo Sukari tunalamba sukari, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hii nyimbo lazima awe ameielewa kweli kweli.
Na inawezekana kukawa labda kuna nafasi ambayo Davido labda anaitafuta ya kuweza kumshirikisha Zuchu kuweza kufanya naye collab. Ndio maana tunaona kwamba Davido ameweza kuimba vizuri sana hii nyimbo ya Sukari, kwamba inawezekana labda kuna mazingira ambayo anayaandaa kwa ajili ya kumweza kufanya collab na Zuchu.
Kwa hiyo Davido kuimba nyimbo hii ya Sukari labda ni miandao, tuseme labda ndo maandalizi ya kufanya collab. Kwa hiyo labda kwa mfano ikitokea Davido akaomba collab na hii ngoma ya Sukari, Davido akiomba collab kwa Zuchu kwamba ngoma yako nimeielewa sana, wanakifanya collab ya pamoja, ni nani ambaye anaweza kumfunika mwenzake ikitokea kama collab?
Inategemea na nyimbo yenyewe, lakini ikumbuke kwamba Davido ni msanii mkubwa. Kwa hiyo anaweza kumfunika Zuchu mle ndani kutokana na ukubwa wa jina lake pia kwenye industry ya muziki, ambao Davido kwa sababu ameshatambulika sana kwenye nchi mbalimbali za kimataifa, na Davido tumeshuhudia akifanya matamasha makubwa hususan kwenye nchi mbalimbali, hata Uingereza tumeona Davido akienda. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatambulika sana kwenye industry ya muziki ambao anaofanya Davido. Na Davido anaweza kumfunika Zuchu kutokana na kujizolea mashabiki wengi sana, mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Davido, kwa sababu tunapomzungumzia Davido pale kwao nchini Nigeria, Davido ndo anaonekana ameshika chati sana kwenye mziki wa wasanii wa Nigeria.
Na ndio maana tumeona kwamba hata Alikiba siku za hivi karibuni tuliona kwamba akiimba nyimbo za wasanii mbalimbali wenzake. Hii yote inatokana na namna anavyowakubali wasanii wenzake wanavyofanya vizuri.
Na ukiangalia mwanamuziki Davido kutoka pale Nigeria, ana followers milioni 19 na laki tatu. Followers milioni 19 na laki tatu, na akiimba hii nyimbo ya Sukari, ujue ni kwamba watazamaji wengi sana lazima waione hiyo ngoma. Na ukiangalia Zuchu kama Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram ana followers, hebu tuangalie kwa haraka haraka hapa. Zuchu take two. Zuchu kama Zuchu, Zuchu ana followers milioni 2 na laki tatu kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ni mrembo ambaye ana miezi 11 kwenye hii game ya mziki wa Bongo Flava. Na ngoma nyingi ambazo Zuchu amekuwa akizitoa ni ngoma ambazo zinapenya kwa kiasi kikubwa sana. Ngoma zinawafikia warembo wengi sana, ngoma zinawafikia wasanii wengi sana wa nje, ndani, wanaimba, wanafanya cover na mpaka unamuona Davido naye anaimba. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba Zuchu wasanii wengi sana wanamkubali. Zuchu wasanii wengi sana wanamkubali, wasanii wa nje mpaka wasanii wa ndani wanamkubali sana mrembo Zuchu kwa kazi nzuri ambazo anazifanya. Mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kwa kile kitu ambacho tunakizungumza hapa kuhusu mrembo Zuchu na hii ngoma yake ya Sukari ambayo imeimbwa na mwanamuziki Davido kutoka Nigeria. Lakini pia unaweza kuandika ujumbe wako mfupi hapo kwa rais wetu ambaye ametutangulia mbele ya haki, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Joseph Pombe Magufuli, hatupo naye tena. Andika neno RIP John Pombe Magufuli hapo chini wakati ukiwa unaangalia hii video ya mwanamuziki Zuchu ambayo Davido kaonesha upendo mzito kabisa. Mtumishi wa Mungu mzee wa upako, labda una lipi la kuzungumza kuhusu PTV Tanzania?
Ni miongoni mwa online chache ambazo haziandiki habari za uchochezi, habari za kutunga tunga, hawarushi vitu kama hivyo. Ni TV ambayo inajitahidi kuzungumza mambo ya ukweli, yale ambayo yamefanyika, si wapotoshaji kuhusu vita ya corona. Ni watu ambao wanazungumza ukweli kwamba corona utaishinda. Hawa PTV wapo. Kwa hiyo nasema muendelee hivyo hivyo. Mnapofanya mambo ya habari, huo moyo wa uzalendo mlionao wa kuweka maslahi mbele ya nchi, basi muendelee kuwa nao. PTV Tanzania, Mungu awabariki.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.